Kwa mara nyingine tena katika kipindi chako cha Sema na MC Songora MC001, tunajiunga katika swala zima hili la COVID-19, ukipenda coronavirus. Katika swala hili tunajiangazia, je, ni zipi semi za vijana? Vijana wanasema nini kuhusiana na swala zima hili la COVID-19? Wacha tusikie, tuko naye msanii wa nguvu hapa mkubwa, msanii anajitambulisha kwa jina nani?
Mi kwa majina naitwa Latino aka The Innocent Kid, hivyo ndo nanitambua mitaani.
Alright, tuko naye hapo The Innocent Kid Latino Fleet Boy. Hey ndugu yangu, ni siku ni mingi. Hebu tueleze, unaelewa nini unaposikia neno COVID-19?
COVID-19 naelewa ni kirusi ambacho kinasambaa kwa haraka, kinaharibu mapafu na pia kinaweza kukuua kwa haraka zaidi. Hivyo ndo ninavyoelewa katika uelewa wangu haraka haraka.
Hey, na wewe kama msanii najua umezoeleka sana katika fani ya kuimba, kubana pua. Hey, na katika wakati huu kuna changamoto nyingi sana, wasanii wanapiga kelele, wengine wanasema wamewekwa pembeni. Je, wewe kama msanii, je, umeathirika vyovyote?
Kuathirika kupo kwa sababu unajua sasa sisi ma underground. Kuna kama vile kulikuwa na zile pesa za wasanii zinatoka. Sisi ambao tuko huku mashinani ambao ni ma underground hatutambuliki. Unafikiri zile pesa tufikiaje sisi? Hizo ndo mojawapo ya kuathiriwa kama wasanii. Hatutambulikani, unaona? Hiyo ndo njia moja ambayo sisi tunaathirika kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatoka kwa wasanii lakini hatuvipati.
Kwa hiyo unasema kwamba hizi fedha zilizotolewa na rais wa taifa hili, Rais Uhuru Kenyatta, milioni 100 kwa wasanii, wewe hasija kufikia?
Bado hazijanifikia na kama ndoto hivi. Naziongelea tu kwenye One TV, naziangalia tu basi.
Na pengine hujajaribu kutafuta tafuta kujua siko wapi ama siko na nani ama nani muhusika katika ukanda wa pwani.
Wajua, mimi nilikuwa kwa management fulani ambayo ilikuwa inaitwa FOM. Ndio kulikuwa na manager hapo hivyo, lakini sasa hivi sipo tena. Ndio nilikuwa nimemwachia hiyo kazi ya kunini ya kufuatilia hizo vitu, lakini alifuatilia mwisho wa siku akambulia patupu. Ina maana hakupata chochote.
Kwa hivyo hata meneja wako mwenyewe hajui pesa ziko wapi.
Hajui.
Pengine sasa ukipewa nafasi, vichekesho tunacheka sio? Ukipewa nafasi ungependa kuwapa wasia gani wale walio na hizo pesa? Hebu angalia ile kamera pale, waambia nini wale wana hizo pesa za wasanii? Wewe kama msanii mtajika katika sehemu hii ya Likoni.
Kwanza nachoomba kuambia, hizo pesa mlizopata, Manake kuna mambo ya curfew na mambo ya lockdown, watu waende makazini vizuri. Kwanza nunueni stock ya nyumba. Maana nitajua mnafikiria nguo na vitu vingine kama hivyo. Nunueni vitu vya nyumba, I mean vyakula, na mtenge pesa kidogo tu ya kuinvest kimziki, manake bado inabidi mziki uendelee hata kama corona bado ipo. Mziki ni uendelee. Kwa hiyo mnatenga pesa kidogo ya chakula, pesa kidogo mna invest mziki kama kawaida uendelee.
Naposikia vizuri Latino kwamba wewe uko radhi, yani umekubali, umeinua mikono ya kwamba wachukue hizo fedha, sio? Yaani uko tayari kwamba unaambiwa wajipange waweze kununua ration ya chakula na pia waweze kufanya nini, kuwekeza katika muziki. Kwa hiyo wewe umeamua, unajua kwamba hautazipata.
Sidhani kama nitazipata.
Hauna imani kabisa.
Sina hiyo imani, lakini pengine itakuja, lakini kwa sasa hivi sina hiyo imani.
Na pengine kufikia utakubali kuzichukua.
Nani akate pesa bro? Hakuna mtu anayekata pesa, zikija mimi nitazipokea na nina hesabu nazo nyingi sana. Japo siwezi kawaza.
Alright, tumesikia kutoka kwake msanii Latino Flick. Siku nyingine tutaweza kukutana naye katika semi zetu Sema na MC001, Sema na MC Songora, tupate kukujuza mengi kuhusiana na lifestyle yake, ni vipi kama msanii anajihisi katika masuala ya maendeleo katika ukanda wa pwani. Asante sana.
Anika Community Media, amplifying voices of the grassroots communities.